Ndugu waandishi wa habari, tumekuwa na tatizo nchini sehemu kubwa, hasa kwenye mamlaka za maji za mikoa, mamlaka za maji za wilaya, mamlaka za maji za kitaifa, kwamba wanakatiwa umeme kwa sababu miradi hii ya maji sehemu kubwa inaendeshwa na nguvu ya umeme. Wanakatiwa umeme kwa sababu hawajalipa bili za maji kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo maagizo yangu ni kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mamlaka zote za maji na bodi zao wakae wapeleke maombi EWURA kwa ajili ya kubadilisha tarifu, kubadilisha bei za maji. Lazima wananchi walipie huduma ya maji kwa sababu maji haya ni safi na salama, yanachakatwa, yanapandishwa, yanasukumwa mpaka kwenye majumba yao, kwenye maeneo ambayo ni rahisi kupata maji yaliyo safi na salama. Tunayatibu kwa gharama kubwa. Kwa hiyo lazima wachangie katika kununua hayo maji. Hiyo fedha ambayo wanachangia, kazi yake sasa italipia bili ya umeme. Kwa hiyo sitaki kusikia wananchi wamekosa maji, kwamba umeme umekatwa. Mkurugenzi yoyote yule ambaye maji yatakatwa kwamba yeye alikuwa hana fedha ya kulipia bili ya umeme, basi ni kwamba atakuwa amejiachisha kazi yeye mwenyewe. Kipimo kikubwa kwa mkurugenzi yoyote wa mamlaka ya maji kuanzia mwezi wa 7 ni kuhakikisha kwamba anapata fedha na kusanya fedha za kutosha ili kulipia bili ya umeme na pia kununua madawa ili wananchi wapate maji yaliyo safi na salama. Hayo ndo maagizo yangu.